Taarifa ya utendaji wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Dodoma kwa robo ya Oktoba hadi Disemba 2020. Na kama kawaida tunawapatia ili tusaidiane kuhabarisha umma na kuwakumbusha wana Dodoma na Watanzania wote kwamba rushwa hailipi. Kwanza kabisa, ufuatiliaji wetu wa fedha za umma, miradi ya maendeleo na kero mbalimbali za wananchi umetuwezesha kuokoa au kudhibiti kiasi cha shilingi milioni 283.9, viwanja 14 na shamba moja la ekari 5. Fedha hizo ni mikopo umiza iliyorejeshwa kwa wananchi wanyonge, fedha zilizolipwa kinyume na taratibu na madeni ya vyama vya akiba na mikopo SACCOS. Viwanja vimerejeshwa kwa kushirikiana na Halmashauri ya Dodoma kwa wananchi mbalimbali wa jiji la Dodoma ambao ufuatiliaji wetu umegundua kwamba wao ndio ambao walikuwa wanastahili lakini walikuwa wamedhulumiwa, na shamba hilo limerejeshwa kwa SACCOS ya uhamiaji. Pili, ili kuziwezesha halmashauri zetu ziweze kujitegemea na ili ziweze kuongeza mapato, inapaswa wawe na chanzo kimojawapo ambacho ni kodi ya ushuru wa huduma au service levy. Na kama mnakumbuka siku za nyuma tulishawaambia kwamba tulifanya uchambuzi wa mfumo wa usimamizi wa hii service levy na tukagundua baadhi ya mapungufu. Hasa ufuatiliaji wetu katika robo hii umeonyesha kwamba yapo makampuni ambayo yanajihusisha na ujenzi wa miundombinu ya barabara na maji ambayo hayatekelezi wajibu wake wa kulipa hiyo service levy kwa halmashauri zetu. Kwa mfano, tumebaini kwamba kwa kipindi cha miaka mitatu 2017 mpaka 2020 zaidi ya shilingi milioni 500 zilipaswa kulipwa katika halmashauri zetu, lakini zilikuwa hazijalipwa. Na hivyo kwa kushirikiana na TANROADS pamoja na DUWASA tumeanza kufuatilia ili fedha hizo ziweze kurejeshwa au zilipwe kwa halmashauri husika. Lakini pia tunaweka mfumo ambao sasa itakuwa ni rahisi kwamba hawa wanapolipwa malipo yao baada ya kufanya kazi, wanapolipwa fedha zao, basi moja kwa moja fedha hizi zikatwe ziende kwenye halmashauri zetu. Na tatu, katika kuhakikisha kwamba tunaunga mkono na kuchagiza mapambano dhidi ya rushwa, tumeendelea na kazi ya uelimishaji, na lengo ni ili kuhamasisha wananchi na wanadodoma wote waweze kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa, kwamba hii sio shughuli ya TAKUKURU pekee. Na katika kufanya hivyo, katika kipindi hichi tumefanya mikutano ya hadhara 49, semina 75 na maonesho 11. Na wote tunafahamu kwamba vijana ndio kundi kubwa zaidi katika nchi yetu. Hivyo katika kuhakikisha kwamba kundi hilo la vijana lina pewa mbinu bora zaidi za kushiriki katika mapambano ya rushwa, tumehamasisha kwa kutembelea na kuhamasisha au kuimarisha klabu 165 za wapinga rushwa katika shule za msingi, sekondari na vyuo vyetu vilivyoko hapa Dodoma. Elimu hii inachangia kukuza uelewa wa wananchi katika kuzuia na hata kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa. Nne, katika eneo la uchunguzi tumepokea jumla ya malalamiko 178 ya rushwa na makosa yahusianayo, ambapo sekta ambazo zimeongoza kwa kulalamikiwa ni serikali za mitaa kwa asilimia 23, mikopo umiza au sekta binafsi kwa asilimia 20, sekta ya ardhi asilimia 14, uchaguzi, maana tunakumbuka mwaka jana tulikuwa katika kipindi cha uchaguzi, uchaguzi na vyama vya siasa kwa asilimia 6, afya asilimia 6, pamoja na polisi asilimia 6. Na kwa katika kipindi hicho tumekamilisha uchunguzi wa majalada 16 na tumefungua mahakamani mashauri 13. Aidha, katika kipindi hicho mashauri 12 yatolewa maamuzi mahakamani, ambapo jamhuri imeshinda mashauri 10 na tumeshindwa mashauri mawili. Katika robo ya hii sasa ya Januari mpaka Machi, pamoja na mambo mengine, tutaweka nguvu zetu katika kuhakikisha kwamba tunachunguza ubadhirifu wa fedha za umma zinazotolewa kama mikopo kwa taasisi mbalimbali pamoja mashirika na watu binafsi, pamoja na kufuatilia hiyo fedha ya service levy ambayo tumebaini kwamba zaidi ya shilingi milioni 500 ilikuwa haijalipwa. Aidha, tunawashikilia na tunaendelea na uchunguzi wanafunzi 13 wa chuo cha mipango ya maendeleo vijijini cha hapa Dodoma, hapa jijini Dodoma, kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya rushwa na udanganyifu katika mitihani ya marudio, yani supplementary examinations ya chuo hicho, kwa hao wanafunzi kwa mwaka wa tatu wakati wanafanya somo la Applied Statistics 2 iliyofanyika Novemba mwaka jana chuoni hapo. Uchunguzi wetu wa awali umeonyesha kwamba wanafunzi hao kwa kutumia rushwa waliweza kurudia kufanya mitihani hiyo nje ya chumba cha mtihani na baadaye wakajaribu kuingiza sasa karatasi za kujibia, yani examination booklets, kwenye mfumo rasmi, lakini chuo kikawabaini na kutupa taarifa. Yaani walikaa darasani wakafanya mtihani. Baada ya hapo, labda kwa kufikiria au kwa kuamini kwamba wakufanya vizuri, kwa njia za rushwa wakapatiwa mtihani nje na wakapewa hizo booklets nyingine nje sehemu karibu na chuo, wakafanya mtihani upya. Sasa baadaye wakati wanajaribu sasa kurudisha ili ingie katika mfumo, ichomolewe zile nyingine ili waziingize hizi ambazo wamefanya nje, ndio chuo kikawa kimefahamu na kikatupa taarifa na tunaendelea na uchunguzi huo. Sasa hawa wanafunzi wamepataje mitihani hiyo? Kwa hiyo uchunguzi wetu unaenda mpaka tubaini pale chuoni ni nani ambaye anatoa mitihani hiyo. Hivyo katika uchunguzi wetu wa awali tumegundua kwamba kuna watu ambao tunawatafuta wamekimbia, lakini ni watu muhimu na tunawataka Everest Anthony Nyaki na Lamek Kawinga kuripoti katika ofisi zetu mara moja. Mkono wa serikali ni mrefu, ni afadhali waje ili tumalizane nao. Sababu mwisho wa siku tunataka kujua kama hii mitihani inatoka sehemu gani pale chuoni. Vile vile TAKUKURU mkoa wa Dodoma inaendelea na uchunguzi mwingine dhidi ya kampuni ya Geneva Credit Shop. Hii ni ya mjini Kondoa, inajishughulisha na ukopeshaji baada ya kupokea malalamiko ya zaidi ya wananchi 30 ambao wanadai kupatiwa mikopo umiza na kampuni hiyo. Na uchunguzi wetu awali umeonyesha kwamba pamoja na kampuni hiyo kufanya biashara kwa zaidi ya miaka 25, lakini ilisajiliwa rasmi Oktoba 2016. Kwa hivyo maana yake kwamba ilikuwa hailipi kodi kwa muda mrefu. Vile vile tumebaini kwamba wengi wa wakopeshaji na watumishi ambao wanakaribia kustaafu na wamekuwa wakilipishwa riba kubwa sana kinyume na taratibu za nchi. Kamati ya usalama ya wilaya ya Kondoa pia ilifuatilia swala hili na walifanikiwa kukamata kadi za benki ATM cards zaidi ya 400 ofisini kwa hii taasisi ambayo inamilikiwa na Bwana Abubakari Idi Kinyuma maarufu kama Abubakari Mapesa, ambaye naye tunamtafuta na tunamtaka kuripoti katika ofisi zetu mara moja. Mfano mmoja ni kwamba katika hawa watu ambao walitupa taarifa zao, mmoja anasema na tumepata uthibitisho kwamba alikopesha shilingi 350,000 na pamoja na kwamba alilipa shilingi milioni 4,600,000, lakini mwaka 2018 alipostaafu huyu Bwana Mapesa akamkamata kwa kumwambia kwamba bado ana deni la zaidi ya shilingi milioni 35. Sasa anataka 35 milioni 35, ashalipa milioni 4,600,000. Kwa hiyo katika 350,000 huyu mtu atakuwa alipe shilingi milioni 39,600,000. Unaona? Kwa hiyo tumebaini vile vile kwamba huyu mfanyabiashara amekuwa na tabia ya kuwaandikisha wadeni wake mikataba kwa nguvu na baadaye kuipeleka mahakamani ili kuhalalisha madeni yake. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi dhidi yake. Pia tumemkamata raia wa Kenya Bwana Alexander Kiema Mwikali, huyu ana miaka 42, ambaye anaishi hapa Nkuhungu jijini Dodoma na ni mtaalamu wa nyama wa kampuni ya Alkafil, kwa kosa la kutoa rushwa shilingi 200,000 kwa mganga mkuu wa serikali Profesa Abeli Mkono Makubi kama kishawishi ili ampatie cheti cha uthibitisho wa kutokuwa na Ugonjwa wa corona COVID-19. Huyu bwana alikuwa anataka cheti hicho ili kuweze kumwezesha kusafiri. Sasa baada ya kupata taarifa hizo kutoka kwa mtumishi huyu wa serikali, tukaandaa mtego ofisini kwake na tukamkamata raia wa Kenya ambaye baada ya kumfikisha mahakamani hapo alikiri na kutoza faini ya shilingi 500,000 na pamoja na mahakama ikaamua kwamba ile hela aliyotaka kuitoa itaifishwe. Wito wangu ni kwa watumishi wa umma kwamba mara nyingi tunakuwa tunawakamata wao kwa kushawishi na kupokea, lakini hata watu wengine wanapotoa ni kosa, hivyo ni vyema nao wanaposhawishiwa watoe taarifa ili hatua stahiki zichukuliwe kwa hao ambao wanahusika. Sisi kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Jumatatu kesho kutwa tunatarajia kumfikisha mahakamani Bi Severo Severini Mutegeki. Huyu ana miaka 42, mkazi wa Ntyuka hapa jijini Dodoma. Yeye ni mhasibu msaidizi mapato, eneo sehemu ya mapato wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira DUWASA iliyoko ya hapa Dodoma, na tutamfungulia shauri la uhujumu uchumi ambapo atashtakiwa kwa makosa matatu. Kosa la kwanza ni matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na kifungu cha 31, na kosa la pili ni ubadhirifu kinyume na kifungu cha 28 kifungu kidogo A, yote ya chini ya sheria ya kuzuia kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, na kosa la tatu ni kuisababishia serikali au mamlaka hasara ya shilingi milioni 428,011,666 kinyume na sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya mwaka 2019. Uchunguzi wa TAKUKURU hapo awali umeonyesha kwamba kati ya Julai na Novemba 2015 mtuhumiwa alishindwa kuzingatia kanuni za fedha za DUWASA na kufuja sehemu ya maduhuli yaliyokusanywa badala ya kuwasilisha maduhuli au fedha hizo benki. Na pia nitumie fursa hii kuwakumbusha watu wote kwamba kama anavyosema huko nyuma, jinai haifi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umefanya kosa mwaka 2015, mwaka 2010, lakini baadaye unakuja kujikuta unaingia katika mkono wa serikali. Hivyo tujihadhari. Mwisho, tunawataarifu wananchi wa mkoa wa Dodoma kwamba kila Jumanne ya kwanza ya kila mwezi tutakuwa na program ya kukutana nao katika maeneo yao ili kusikiliza kero za rushwa. Hivyo ni vema waitumie fursa hiyo vizuri. Na kwa kuanzia kwa miezi ya Februari na Machi mwaka huu tutashirikiana na TANESCO kusikiliza kero za rushwa katika zoezi la kuunganishia wananchi umeme. Tunawashukuru wananchi wa Dodoma kwa kutupa ushirikiano na tunazidi kuwasihi kushiriki vitendo katika kukataa rushwa. Yote mpaka sasa hivi unaonyesha kwamba hawa ndio link kati ya hawa wanafunzi ambao walipewa mtihani wakafanya nje, na kati ya hao ambao hatujawafahamu ambao watakuwa labda ni watumishi wa chuo ambao ndio wanatoa hiyo mitihani. Sekta ya serikali za mitaa, tuliposema kwamba serikali ya mitaa ndio inaongoza, hapa ni malalamiko yote kuanzia ngazi za mitaa, vitongoji, vijiji, kupanda kwenye kata mpaka halmashauri. Na mara nyingi haya yanahusu viongozi katika maeneo hayo. Safari hii ardhi imekuwa ya tatu kwa maana kwamba 14% ambao bado nalo ni tatizo. Je, rushwa inaongezeka au inapungua? Mimi nitachukulia kwamba elimu ambayo tunatoa ni uelewa wa wananchi zaidi, kwa hiyo wanakuja kwetu zaidi kutupa taarifa. Kutupa kwetu taarifa zaidi haionyeshi kwamba rushwa imeongezeka, lakini inaonyesha kwamba uelewa wa wananchi umekuwa zaidi. Lakini ni vema wale wananchi ambao sasa ndio wanapata huduma ndio watakuwa majaji wazuri zaidi kusema rushwa inapungua au vipi. Lakini mimi naamini kwamba kwa juhudi ambazo tunazifanya na mikakati ambayo tumeifanya, maana katika sekta ya ardhi vile tulikaa na jiji la Dodoma tukakubaliana kama mianya ya rushwa pale katika eneo la utoaji wa huduma ya ardhi ni ipi, na tukakubaliana kwamba wafanye vipi ili kuziba mianya hiyo. Na sasa hivi nimeona kuna mabadiliko. Ina eneo moja hapo ambayo naona kuna mabadiliko ni katika labda kupata hati. Ni eneo ambalo muda ambao siku za nyuma ulikuwa unachukua kupata hati mpaka sasa hivi imepungua sana. Kwa hiyo kwa juhudi ambazo tunazifanya naamini kwamba tatizo linapungua.